Mimi ni Kennedy Songa Songa, mimi natoka Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamundo location. Mimi leo nikataka kuongea, nataka kuongea tu, nataka kujibu Gachagua. Mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini ni Gachagua peke yake. Gachagua juzi aliongea. Gachagua akiamuka ni kutusi Raila Amolo Odinga. Gachagua ni akiamuka ni kutusi Martha Karua. Sometime ana confuse, anatusi mpaka Mudavadi. Huyu jamaa tukiangalia tu hata kusoma historia ya Kenya kutoka 1963 hadi 2023, akina vice president tuliweza kuwa nazo, akina Oginga Odinga, akina Joseph Murumbi, akina Mudavadi, akina Kalonzo, akina Ruto, akina Mwai Kibaki, hata the late Moi. Ukiangalia hao wote, Gachagua ndiye mtu anaongea mbaya kuliko hao wote. Gachagua ndiye mtu hawezi weka watu pamoja. Saa hii uchumi ni mbaya. Gachagua yeye akiamuka anaona tu kutusi Raila Amolo Odinga. Kabla kuja aseme wana Kenya tunaweza fanya hivi na hivi na hivi, alafu vijana wapate kazi. Tunaweza fanya hivi na hivi na hivi, bei ya unga irudi chini. Tunaweza fanya hivi na hivi na hivi, makampuni tupate kampuni kutoka nchi za nje. Tunaweza fanya hivi na hivi na hivi, ma investors waache mambo ya kwenda nje. Gachagua yeye anasemanga Raila Amolo Odinga atamlipa 2000 aende nyumbani. Yeye anasemanga Raila Amolo Odinga mara nini, Raila Amolo Odinga hawezi fukuza hata chief. Lakini hata ukiangalia kati ya Raila Amolo Odinga na Gachagua, nani anaweza fukuza mwenzake? Si ati mimi na support Raila Amolo Odinga, lakini kuna vitu zingine lazima tu consider. Gachagua, kama unaenda mwanaume, hata mimi mwenyewe mimi ni leader kwa nyumba yangu, lakini kama naenda kuongea na wafamilia yangu lazima nifikirie kwanza ile kitu naenda kuweka, ile topic naenda ku apply, ile zile maneno naenda kusema mbele ya watoto na mbele ya bibi, ile maneno naenda kuongea mbele ya mama yangu, ile maneno naenda kuongea mbele ya baba yangu, lakini yeye mbele ya magavana, mbele ya Wakenya, mbele ya kila mtu, yeye kazi yake ni kutusi Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alienda huko akaongea vizuri, hakuongea mbaya. Tumekubali Ruto ni rais, hujakataa. Sisi ni watu wa Azimio, mimi na support Raila Amolo Odinga, tujakataa, tumekubali. Lakini nataka kumwambia Mr. Gachagua, tumejua wewe ni Mkikuyu na unaona kama wewe uko mbele na hujui, unaweza ona kama sisi ati Wajaka tunateseka. Mimi I want to tell you Mr. Gachagua, hakuna vile sisi tunateseka kama Wajaka. Hata kama unachukia Wajaluo, hata kama unachukia watu wa Azimio, unachukia Wajaluo kutoka Siaya, unachukia Wajaluo kutoka Homa Bay, unachukia Wajaluo kutoka Kisumu, unachukia Wajaluo kutoka Migori, kitu jue Mungu anatupenda. Sababu gani? Tuko na kila kitu hapa. Vile unasema kuna kitu ukisoma science na kuna interdependent. Wakikuyu wanadepend kwa Wajaluo, Wajaluo pia wanadepend kwa Wakikuyu. Sisi ni vitu moja, sisi ni kitu kimoja hivi. Wewe ni kala black kama Raila Amolo Odinga, eh? Raila Amolo Odinga ni mtu anaweza kuwa hata baba yako, lakini wewe mbele ya watu unatusi Raila Amolo Odinga. Ukitusi Raila Amolo Odinga, hata sisi tuna feel vibaya sana, tuna feel vibaya sana. Nataka kumwambia wale ma MPs kutoka Nyanza tulikuwa tunapigia hao kura wakisema wanaenda kusaidia Raila Amolo Odinga. Mambo ya kura ilisaisha, hatujakataa. Lakini sababu gani Gachagua anatusi Raila Amolo Odinga na wamenyamaza tu? Sababu gani wawezi ongea? Sababu gani wawezi mwambia Mr. Gachagua hii kitu nasema ni mbaya? Gachagua, acha kudivide Kenya. Saa hii imefika mahali lazima watu washikane. Kama unataka kujua Raila anapenda Kenya, masaa Raila Ruto alimwambia afike huko Eldoret, alifika ama hakufika? Alienda juu alikuwa anajua bado tuko kwa Kenya, na Raila Amolo Odinga anapenda Kenya kuliko Gachagua. Gachagua yeye ndiye mtu wa kwanza alisema wa vijana wasome na kuna kazi, kazi ni ya mjengo. Akakuja tena akasema sisi hadi anaenda makarao anaua watu, alafu yeye anapongeza kazi vile walifanya kazi poa. Na sisi ni wa vijana. Mimi nasemanga hata for example, wewe uko na baba yako, umetoa girlfriend yako kwa college, amekuja hapo nyumbani. Akisha kuja nyumbani, Baba yako anakumtuma mwambie aende mletee maji, anakataa. Na kama anakataa, kabla umpeleke mahali, kabla kuwe wife yako bado ni girlfriend tu. Sasa kama utamuoa atapikia baba yako. Na kama Gachagua, we bado ni vice president, we bado ni second command in Kenya. For example, ungekuwa president, sasa ungekuwa wapi? Mimi namwambia Mungu, Mungu kama unasikia mimi, Gachagua asikuwe president kwa hii hapa Kenya. Gachagua akifaulu tutaenda wapi? Gachagua ako na ukabila mbaya. Gachagua ndiye mtu ako na kabila hata kuliko Kenyatta, ako na ukabila hata kuliko Moi, ako na ukabila kuliko kila mtu hapa Kenya. Hii kazi yake ni kutusi Uhuru, kazi yake ni kutusi Raila. For example, mtu kama wewe Gachagua, umeandika wangapi wanakula na jina yako? Na Uhuru ameandika wangapi? Eh? Wewe hauna huruma. Huoni vile Raila ameshapigania Kenya? Wewe unaona tu Raila kazi yake ni kutusi ya Kenya. Kumbuka hata Yesu akiingia Jerusalem, wale Wafarisayo walikuja wakamwambia, Mesaya, mwambie hao watu wake wanyamaze. Mesaya alijibu aje? Hao watu wakinyamaza, hata hizi mawe zitaanza kupiga kelele. Ndio nataka kumwambia wabunge kutoka Nyanza, hata wakinyamaza wataki kujibu Gachagua, hata sisi wanabunge la wananchi kama Kennedy Songa Songa na wale wengine, bado tutamwambia Gachagua kweli. Gachagua, lazima ustayle up, lazima uchange vile unaongea, lazima ujue hapa Kenya hakuna Kenya ingine. Tuko hapa Kenya, tujue mbele. Sisi ni wa vijana, lazima ujue vile una approach wa vijana, lazima ujue vile una approach wazee, lazima ujue vile una approach wa mama mboga. Saa hii uchumi iko juu, kila mtu analia, kila mtu anatafuta unga, alafu nikienda kwa TV napata Gachagua kazi yake ni kulia, nini ni kutusi watu. Ndio nataka kumwambia Gachagua, wewe pia fanya kitu moja, uko kwa soko, jifanya hata kama we ni mbaya, jifanye we ni mzuri. Hata kama we ni mbaya kiasi gani, jifanye mbele ya watu we ni mzuri, lakini wacha kutusi watu. Tunakujua, hatutakupea hata vote of sympathy. Hakuna mtu atakupigia kura. One day, one time utawe pia utatoka hapo na utajua vile matusi ni mbaya. Kitu jue, unatusi Raila Amolo Odinga, ako na wajukuu wake. Unatusi Raila Amolo Odinga, ako na wife yake. I'm telling you for free. Na utajua very soon, utajua the reason why Raila Amolo Odinga anapendwa na Ruto kuliko wewe. Hata mwanamke huwezi kaa na mwanamke kwa nyumba ule anatoanga siri yako. Hata ukilala njaa ameshamwambia jirani. Ukifanya hivi ameshamwambia jirani. Beta mtu anavumilia na wewe. Hata kama kuna shida anavumilia. Hata kama kuna nini anavumilia. Nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto, angalia huyu jamaa. Hata kama ni lazima usimame 2027, usirudi na Gachagua. Usirudi na Gachagua Ruto, mimi nakuomba. Huyu jamaa usirudi na yeye. Gachagua anaongea mbaya. Gachagua kazi yake ni kutusi watu. Gachagua mpaka siku gani? Mpaka siku gani utalia? Mpaka siku gani sisi wa vijana utalia? Unasema kazi ni mgeni. Kama ni kutusi Raila nitafanya Lake Victoria kuwe huko Nyanza. Wacha iende. Tumekubali. Kama ni kutusi Raila nitafanya Wajaluo wasikufe, wacha tukufe. Kama ni kutusi Raila mbele ya watu nitafanya hii serikali yenu ifanye poa. Tumekubali. Mimi nasema kama unataka kutusi mtu, tusi mtu kama Mark Nyamita ndiye ako kwa UDA. Tusi mtu kama Walo ndiye anakunia na jina ya UDA. Tusi mtu kama Kidero anakunia na jina ya UDA. Lakini Raila Amolo Odinga achana na yeye. Achana na huyo mzee. Achana na huyo mzee akule matunda yake. Hata ukiona watu waliiba kura yake, Mungu atamreward. Kuna mahali Mungu atarecognize Raila Amolo Odinga. Usione hii dunia, hizi vitu za dunia zinabaki na zinabaki. Hakuna kitu permanent kwa hii dunia. Ingekuwa permanent Kenyatta hakuwa. Lakini kumbuka hata after independence 1964 Kenyatta pia alibetray watu wa Mau Mau mpaka wakadecide kurudi kwa msituni, wakapigana na Kenyatta for 2 years. Alafu Kenyatta akabetray hao. Ndiye nataka kumwambia hiyo yako inakuja na wewe utalia hata kuliko vile tunalia saa hii. Usione. Na ya mwisho, Gachagua kitu jue, mimi ni River Lake Nilot, Wajaluo ni River Lake Nilot, Wamasai ni Plain Nilot, Kalenjin ni Island Nilot, na wewe ni Bantu. Wewe ni Bantu all the way from Congo Forest. Na Nilotes wote tulitoka Sudan. Lazima ujue kati ya Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga ni rival ya Nilot na Ruto ni aina ya Nilot. Lazima ujue kuna link hapo, na kati wewe na Ruto hakuna link. Wewe ni Bantu na Ruto ni Nilot na Raila Amolo Odinga ni Nilot. Sasa hiyo kitu unajaribu kufanya, wewe mwenyewe ndiye itakuramba na wewe mwenyewe ndiye utalia. Usidhani hata saa hii kama utaanza kutusi Ruto, sisi tutanyamaza, hata kama utasupport Raila Amolo Odinga. Ruto ni Nilot kama sisi. Ruto ni Nilot kama mimi. Ruto ni Nilot kama Raila Amolo Odinga. Usione hata Ruto kama ako kwa kiongozi, hadi sisi tumekasirika sana. Tujakasirika 100%, tunaweza kasirika 60%. 40% nasema at least Nilot ako kwa government. Hata Raila Amolo Odinga akikaa kwa government, bado plain Nilotes bado wako kwa government kuliko wewe, wewe ni Bantu. Na sisi hatutaki ukabila. Wacha sisi tukae kama hivi. Tumechoka na tumechoka na tumechoka. Asante.